Mara nyingi jezi nambari 10 ni jezi ya heshima sana katika soka ulimwenguni. Mpaka unapewa jezi nambari 10 basi amini ya kwamba wewe ni mchezaji mzuri, ndio maana unapewa jezi ya heshima, jezi nambari 10. Nyota wengi sana duniani wameivaa jezi nambari 10, na wale waliofanya makubwa pia wameivaa jezi nambari 10. Lionel Messi la Pulga kaivaa jezi nambari 10, lakini pia kina Ronaldinho wamevaa jezi nambari 10 na nyota wengine wakali duniani. Sasa wakati ambapo Yacouba Songne akiwa Yanga alikuwa anavaa jezi nambari 10, lakini baadaye akaja Stephane Aziz Ki, naye pia akahitaji kuvaa jezi nambari 10, lakini kutokana na ushikaji uliokuwepo kati ya Yacouba Songne na Stephane Aziz Ki, basi akamwachia jezi nambari 10, na huyu ndiye ambaye alichagiza pia Stephane Aziz Ki kukubali kujiunga na klabu ya Young Africans. Alimshawishi pia kuja kujiunga na klabu ya Yanga kwa sababu wote ni raia wa Burkina Faso huko, kwa hiyo ililazimika wao kuja katika kuichezea klabu ya Yanga kutokana na ukaribu ambao walikuwepo. Msimu wa kwanza wa nyota huyu Stephane Aziz Ki haukuwa bora sana, lakini nyota Yacouba Songne ambaye sasa yuko Arta Solar ya Djibouti anasema kwamba msimu huu Yacouba Songne anasema kwamba msimu huu Stephane Aziz Ki amepania kufanya makubwa sana kwenye ligi hapa nyumbani Tanzania. Na mnukuu kile ambacho amekizungumza nyota wa zamani wa Young Africans na nyota wa sasa wa Arta Solar ya Djibouti Yacouba Songne, anasema kwamba nilipokuwa naondoka Yanga niliongea naye nikamwambia mwaka wake wa kwanza hajafanya kitu kile ambacho watu walikuwa wanatarajia. Alitakiwa msimu huu afanye kweli. Mimi namjua Stephane Aziz Ki tangu nyumbani, ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana. Alihitaji muda kuzoea ligi ya hapa nyumbani Tanzania. Unajua Stefan ni mchezaji mwenye ubora mkubwa na ufundi, na hapa ni tofauti na soka la Ivory Coast, unatakiwa kutumia sana nguvu. Alikuwa anapata wakati mgumu kufanya vizuri, alikuwa anakamiwa sana na wapinzani wake, alisema Yacouba Songne. Anasema aliniambia msimu huu atawasha moto na kwenye nguvu atahakikisha naye pia anatumia nguvu. Nadhani mnaona sio rahisi kuchukua mpira kwake akiwa ameweka kwenye umiliki. Kwa hiyo amemwahidi pia makubwa kwamba msimu huu atakwenda kufanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Bado hajafika mwisho, na mfahamu vema msimu huu akiendelea kupandisha kiwango chake kama hivi atafanya makubwa sana. Kitu kizuri naona makocha wake nao wanampa majukumu ambayo anataka kucheza, kwa maana kucheza huru. Hii itawasumbua sana wapinzani. Kwa hiyo Yacouba Songne anasema kwamba kwa kiwango ambacho anakifahamu cha nyota wa kikosi cha Young Africans Stephane Aziz Ki, anaamini kwamba balaa lake litakuwa kubwa sana msimu huu, atakuleta balaa kubwa sana msimu huu hapa nyumbani Tanzania na kuleta balaa kwenye ligi ya NBC. Maoni yako ni yapi? Unaona Stephane Aziz Ki akiwasha moto kama ambavyo ameanza kuwasha msimu huu, au ni nguvu ya soda? Inawezekana pengine moto huu ukaishia njiani. Basi cha kufanya weka comment yako hapo chini. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba, niite Jacob Mlaya. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.